Naam, niko katika maeneo ya Juja ambapo leo kulingana na wanabodaboda wanasema kwamba leo ni kubaya, yaani wanamaanisha leo hakuna kazi, kwani maafisa wa polisi wako katika kila maeneo wanakamata aliye amebeba abiria ama ambaye anaendesha pikipiki yake. Na kulingana na wanabodaboda hawa wanasema kwamba ni maonevu, kwamba ni makosa ya mtu mwingine inakuja kwa affect pia hao. Nitakuwa nazungumza na baadhi ya wanabodaboda katika eneo hili ili uweze kusikia lawama zao na kama leo watafanyaje kazi ama leo watapata wapi pesa. Kulingana na wengine wanasema kwamba leo wamehakikisha kwamba bodaboda zao ama pikipiki zao wameweza kuzificha ili zisiweze kukamatwa na polisi. Nitakuwa nakufahamisha mengi na nitakuwa nazungumza na baadhi yao ili tuweze kujua shida haswa iko wapi. Kulingana nao wanasema kwamba ndio wanabodaboda hao walifanya makosa, lakini makosa yao yasiwe makosa ya kila mtu. Mtazamaji, niko na mmoja wa vijana wa bodaboda ambapo unajua kuanzia jana wanabodaboda wengi waliweza kushikwa kutokana na kisa kilichotokea hapo mjini. Labda tuanze kwa majina, unaitwa nani?
Mimi naitwa Brian Muigai.
Na kile kilifanyika jana, unaona mna makosa ama serikali inaonea?
Kuna venye tuseme kwenye walifanya kitendo Yesu alikosea, lakini hatufai kupanishiwa sisi wote. Tunaumia sana. Vijana kama sisi tunategemea hizi pikipiki sana. Naona?
Sasa hebu nikuulize, sasa serikali inasema kwamba registration lazima mfanye tena, lazima mupatiwe sijui nini. Unaona kama ni haki ama ni nini?
Hiyo si haki. Mimi naweza sema hiyo si haki kwa sababu kitu ya kwanza kuna watu kama wanasema hiyo ngiri tano na 700 ama 300, si poa. Haya, kuna wale wanauziwa shimo, unasikia mtu kama hapo unanunua shimo na 60,000. Alafu sisi kuna watu wengine bado unapata wako na watu nduthi kama za loan. Sasa unashindwa ni kulipa loan utalipa ujisaidie maishani ama ni kuregister utaregister. Sisi tunafaa tuangaliwe, waache kutufinyilia.
Jana wale watu walishikwa walipatiwa faini ya bondi ya 35,000. Sasa hiyo ukishikwa kwa sababu ya kosa imefanyika town, kuna hiyo pesa?
Mimi sina hiyo pesa. Kusema tu kweli mimi sina hiyo pesa. Na hakuna haja mzazi wangu aone nikipotelelea ndani. Mimi hiyo pesa sina na sidhani hadi yeye hiyo pesa anaweza kuwa nayo. Kwa sababu kitu hii kwanza nilinunua hii pikipiki tujisaidie sisi wote.